Kati ya Man U na Arsenali. Fortune mwenyewe ni mtu wa Arsenal. Na hii Arsenal yenyu juu imeshinda kikombe, what does it imeongeza nini kwa mfuko zetu? Najua jana I was like niliona kila mahali kulikuwa tu ni Arsenal. Hadi nilikuwa nadhani Arsenal inacheza na Harambee Stars. Imagine. Yani the way wase walikuwa celebrate Arsenal jana, sijaiona Harambee Stars wakisherekewa hivyo hata day hata moja. Hata nilikuwa nafikiria we should just change our national team to abolish Harambee Stars then uchukue Arsenal. Juu Arsenal aiwa mafans all over Kakamega tu peke yake. Ah, wasi wakitoa tu bop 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 bop, tumejenga Arsenal Kenya. Yaani wale mafans walitokea tu Kakamega tu wenye mimi nilikuwa nacheki Kakamega na mambuzi. Eh? Kila mtu atu shilingi moja tunaweza jenga ligi yetu fiti. Okay, pia sina venye naweza criticize, ni kila mtu ako na joy yake, na kama hapo ndo unaweza find joy yako, well and good. At the end of the day, kila nyani na nini na mkia yake, na starehe inakuanga nini vile amekalia mkia. Wananiita One Roots Man, Amaica Media representing stories za Rootsy, hasa hapa kwenye base. Na leo si ati nilikuwa nianze na stori za futa, ni vile tu jana ni kulikuwa everywhere, everywhere, kila mahali it was Arsenal. Eh? Hadi unaenda tu kwa mama wa kata mboga na umeona game leo? Yaani hadi ajuangi game, lakini sasa jana ilibaki ajue kuna final. Sana kuna finali umesikia namuza final gani? Nasikia Manchester na Arsenal wanapatana. Sasa yani kila mtu alikuwa anaijua kivyake. Ile ilikuwa ni day ya wasi wa Arsenali kubeba ligi. Yeah man. Alafu na leo ni lini? 25th of May. African countries, African society wako na kitu ya kucelebrate leo. Wako na kitu ya kukumbuka leo. Na nini tunakumbuka? Tunakumbuka time African countries walitoka kwa mikono ya ukoloni. Each and every 25th of May ni African Liberation Day. Siku kama ya leo ndio 32 African State Elders walikusanyika kule Addis Ababa chini yake His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie, wakiwa wanaform nini? AOU, Africa Organization of African Union. Yes I. Hii yote ikuwa au ma-elder ma leaders wanapatana pale Addis Ababa, ni Haile Selassie alikuwa amewaita. Haile Selassie anaambia wajamani aje, hebu nyinyi African leaders kujeni. By the way, Haile Selassie ndio alikuwa na hiyo command peke yake, angecommand au African leaders na wafike. Yes I. By that time kumbuka Ethiopia have been never colonized. Ethiopia hawajafanya nini? Hawajakoloniziwa. Ethiopia na Liberia. Na Liberia haikoloniziwa sababu ya nini? Liberia ilikuwa kama depot ya mkoloni kuleta wasee. So Liberia ingekoloniziwa na France, Muamerika angeshindwa venye anapitisha slave. Mueuropa yani mu British angeshindwa venye anapitisha slaves. So pale Liberia ilikuwa kama depot, ndio njia ya kupitia. So wale wakiwa kwenye Berlin Conference walisaidia kwamba no one should touch nini Liberia. Why? Because Liberia ndio kama kila pali kila msaa anapitia. So ikiwa ni France territory italeta noma kwa Magermany, ikiwa ni Germany territory italeta noma kwa Mabelgiums, ikiwa ni Belgium territory italeta noma kwa Maspanish na Maitaliano and all those colonizers wetu hiyo time. So walidecide kwamba Liberia itabaki kama kadepot, mahali pa wasee kuvukia. So Liberia haikuguzwa, haikuwa colonized. Na Ethiopia nao, hao ni watu walikuwa washaeka chameleon resistance kwa mkoloni ever since. Tukianzia kwa the Battle of Adwa, Menelik II anapiga Muitaliano at the Battle of Adwa na anamlemea. So Ethiopia haipati mkoloni hiyo time mpaka tunakuja 1930s. 1930s wakati Haile Selassie sasa amekuwa crowned in. Again Italy under Mussolini wana attack Ethiopia, and this time wakiattack Ethiopia, all countries za Africa zilikuwa chini ya mkoloni, na Ethiopia peke yake ndio ilikuwa inaenjoy her freedom. So Benito Mussolini Benito Mussolini kwa ushirikiano wa Pope wakataka kumake Ethiopia a colony of Rome, not even of Italy. Benito Mussolini alikuwa ameambia, Benito Mussolini alikuwa ndio kama komanda wa amri jeshi, na akaambia Pope, this time around, sababu Your Holiness hauna colony, tunaona France wako na makoloni, tunacheki Germany iko na colony, wa Spain wako nayo, hata Waitaliano tuko nayo, lakini wewe tu Rome, Papa Rome, lazima tukuundie nini? Colony. And they check out, they peep out, then Mussolini points Ethiopia. Why? Because Ethiopia hiyo time ilikuwa haikoloniwi na msee. Second, Ethiopia ilikuwa imejisifu sana being the one of the ancient city, ancient Christian city, Ethiopia. Ethiopia wamekuwa wakijigamba ya kwamba they gave the world Christianity. Nakumbuka Rome ndio wamekaa kwenye kiti ya Christianity. Ethiopia normally claim ya kwamba the Ark of Covenant which Moses and the Hebrews made, it is hidden beneath Ethiopian's mountain. So by that time, Mussolini wanted the Ark of Covenant out of there and make Ethiopia a colony for Rome. And that is a spiritual war. Because at that time, it is the Roman that are ruling on the Christian seat. And when they check out on the East African Central huku, wanachekia kwamba kuna the real Orthodox, the real Christianity. Remember, Ethiopia was the first to put her hand on both Old and New Testament before even King James came on. Ethiopia were the first there. And even if we go to the Bible, do you know that the first country to be mentioned in the Bible, it is Ethiopia? The Bible goes on to say that and River Gihon was flowing downward Ethiopia. It said that when it described the Garden of Eden. So tutoke huko, sikuwa nakuja kusifia Ethiopia sana. Hizo sifa ndogo ndogo za Ethiopia ilikuwa imeinherit. Alafu hizo Haile Selassie pia alikuwa on the top of the world, amecrown kama King of Kings. You see? By that time Haile Selassie alikuwa amecrown kama King of Kings, na ilikuwa mpaka kwa Times Magazine. Is he the real King of Kings? Yani everywhere. So wale walami wakina Benito Mussolini, hizi ni vitu zilikuwa zimewafanya nini? Zimewaudhi. So Benito Mussolini alikuwa anataka to make a colony huku Ethiopia, na hiyo colony aliyekuwa anahandia nani? Rome. That's hapo ndo nacheki wa Italian invasion wakiingia Ethiopia. Yani bado tu wase wamechanuka, lakini Italy still they want a colony. Sa zile wase wamechanuka. Unaget? So the Ethiopians wali fight for their rights, wakastand. It took time. Si war ilikaa tu mwezi moja, sababu at that time Ethiopia ilikuwa ina undergo poor weaponry, yani walikuwa wako organized na wase kama Italiano walikuwa na powerful weapons. Juu Italiano walikuwa wanapita hivi na ndege mara moja, hawaachi bomb, wanacho wamemwaga acid. Acid unajikuna hadi unatoa ngozi, unajikuna hadi wewe mwenyewe unakuna macho kama umeing'oa, yani hiyo acid vile inakuwasha. Ilikuwa ni ngori. So after hiyo war, Haile Selassie walifight, then wakaretain bado sovereignty ya wapi? Ya Ethiopia. Na tukiongea hiyo time, wakina Kenya tuko chini ya mkoloni, Uganda, yani all African states including hata wenye wanajionanga wajanja South Africa. Kwanza South Africa ni washamba zaidi, juu South Africa ndio kama country ya mwisho kugain Republic Africa. Leave alone wakina Southern Sudan zenye wamedividika tu juzi. South Africa being that wanajidenga wajanja, so wamekuwa Republic 1994. Kama yani sisi ni wazai tushajua hizi maneno. South Africa still inakuanga tu ni country ya mlami. Ndio kicheki zile xenophobia zilikuwa ni kitu zina happen, ni wale mablacks wako huko wanagandamizwa na mlami, yani mlami anawatesa indirect by ana import workers kwa zile works ndogo ndogo ambayo hule South Africa angepiga, inabaki sasa mlami ana import nini workers, ambao still inaleta tu ukoloni mambo leo. So ikifika by 1963 most Africa zilikuwa zimegain independence.
By 1963 wakati Haile Selassie anaita hao ma elder of the state, 32 states already zilikuwa ziko free. Wakiwa pale meeting, anawaambia it's time tujisafeguard, tuunde Umoja wa Afrika, African Unit, United States of Africa, Organization of Africa Union. Wanaongea na vitu ambazo zinafanya aswa Haile Selassie acheki hivi, anaona ya countries ambazo zimepata independence still zina languish. Kwa nini? Poverty. Juu wale mkoloni walipotoka walitoka na resources zao, yani na vitu zao walienda nazo, alafu zile mashini ilikuwa pia hard for blacks kuzioperate. So African countries zinajipata ziko kwa nini? Kwa poverty. Sababu kuna msee alikuja aka take over your house, akaanza kucontrol your kitchen, he knows when to eat nini, yeye analeta unga, then unamwambia we demu ishia. Sasa unafukuza ule mdemu kwa keja, ule mdemu anabeba ile shopping ilikuwa pale ndani yote, so unabaki nyumba inabaki empty. Hivyo ndo vile African countries zilibaki, likes of Tanzania. Tanzania unacheki wanapopata freedom wana do away with English. Sawa, a very good move, wana do away with English, lakini wanasahau ya kwamba marisiti ambazo zimekuwa kwa shelf nini zimekuwa zikiandikwa na Kizungu, biashara inafanywa na Kizungu. So TZ walirudi backward sana sana sana. Sababu ya nini? Lugha. It was a good move, yes, because we need our own languages to do market, lakini most of the African country retained English and others with French because ndio ilikuwa ni lugha ya nini? Ya biashara. Na hizi ndio vitu Haile Selassie alikuwa anasema hapana, to do away with mkoloni. Despite that tumepata freedom, nchi mingi zimekuwa hiyo 1963 ndio hata Kenya inakuwa republic 1963, na we are going to celebrate Madaraka Day next week, tarehe 1 I think ni next week. Sasa unaona hiyo story pale inaingililia tarehe 25th kwa historia yetu kama Afrika, wacha Kenya, ndio wakati tunatoka kwa nyororo za mkoloni. Despite that ukoloni mambo leo iko kwa maleaders, bado tuna undergo hiyo ukoloni mambo leo, na hao wenye wanatupeleka kwa hiyo ukoloni mambo leo ni wale wakati walipoitwa meeting 1963 Addis Ababa, wote walikuwa ni wasaliti kwake Haile Selassie. Hata tukizingatia Kenya, founding father Jomo Kenyatta alikuwa ameambiwa kwamba we unite Ethiopia and Kenya to be one country, Haile Selassie to be the king, then Kenyatta to be the prime minister. But because of greedy and selfishness, Kenyatta refused. What happened to him? Alifurafura mguu akadedi. You can't diss the king and you survive. Sei Kenya na Ethiopia tungekuwa ni one land. Na bado nikikurudisha nyuma, we nilikupatia ile story ya Garden of Eden, nikakupatia version ya Ethiopia, nilikwambia wale familia the man and woman wenye walifukuzwa kutoka Ethiopia, inasemekana walikuja downwards wakasettle on a mountain, na unaambiwa ndio nani? Agikuyu na Mombi. So ukitrace Agikuyu na Mombi wanafaa ni direct descendant kutoka Ethiopia, Abyssinia. Lakini Onyato ni nani? Alitaka ugreedy. Onyato alichekia kwamba hiyo kukua president, press a dent. When the white press you, you respond. It's a dent that they normally press, press a dent. So alicheki to be a president of England. So hiyo kwanza alikuwa amepatiwa kadem kamzungu. Msidanganywange na Mama Ngina. Tom Mboya, huyu ni Kenyatta, Jaramogi Odinga Odinga na wengine kama Charles Njonjo. Kuna wase kama wasaba. Ano wase wakati Kenya ilikuwa republic waliitwa sherehe, na hiyo sherehe ilikuwa na mademu wa ngoso peke yake. Ngina hakuwa Ngina, hawa ni wakukamingi tu kwa show. Onyato, Tom Mboya, Jaramogi Odinga Odinga, hawa ni watu walikuwa wamewekwa fiti na mlami. Up to today tunafuata Jaramogi, tunafuata Tom Mboya, tunafuata nani? Onyato. Na hiyo ndio ukoloni mambo leo. Hao ndio watu ambao walikataa nini? Kufuata the Organization of African Unity. Selfishness, walitaka tukue kivyetu, na tuko kivyetu sahi. Where are we? Where are we? Bado tuko kwa hiyo poverty.
Bado tuko tu kwa hiyo koloni mambo leo. Bado sahii bila Odinga Kenya haiongei. Bado sahii bila Kenyatta Kenya haiongei. Because walikataa tutoke kwa mikono za wakoloni indirect. Wanatudanganya tumetoka, lakini indirect wakatuwacha kule. For example, let's speak of Kenyatta. Kenyatta anapoachiliwa kutoka Kapenguria ama sijui wapi wapi, hata pengine alikuwa tu amekaa mahali comfortable. The first meeting anapiga meeting na the white settlers Nakuru. Hakuwahi kutana na freedom fighters wenye wako pale msituni. Hakuwahi kutana hata na community ya Wasapere vile alipoachiliwa. Onyato meeting yake ya kwanza anapiga na Walami. Then akishatoka kwa hiyo meeting anakuja anaambia Wakenya hakuna cha bure. Hiyo shamba unataka utanunua. Hiyo shamba yenye unataka huyo mzungu utahave kununua. Sasa zile huyo mkoloni alipoingia Kenya, alirape dadangu, alirape mamangu, akasodomize mpaka babangu mbele ya macho yangu, kisha akachukua shamba yetu yote na mimi akaniacha niende msituni. Sawa, nimekaa msituni, tumepigania mpaka anafaa kwenda tena, mimi nije ninunue shamba yangu ati hakuna vya bure? Sasa tulikuwa na msituni ya nini? That's why ukienda Central utapata Wasapere wako kwa kaplot, sababu ili happen kule sana. Unapata Msapere anaishi kwa kaplot, hiyo si land yake. Onyato hakurudishia wasee land yao, na ndio kitu hata mtu kama James Gichuru alikataa upresident. They normally fools you ati Jaramogi Odinga aliachia Kenyatta presidents. Mtu mwenye aliwacha upresident ikionekana alikuwa anaitwa James Gichuru. Why? First election za Kenya kufanyika, KANU ndio iliwin, si KADU, si sijui nini za, ni KANU ndio iliwin. Who was the chairman of KANU? James Gichuru, si Jomo Kenyatta, ni James Gichuru. Mbona James Gichuru hakuchukua uongozi? Ule Msapere alicheki ya kwamba zile vitu ambazo wamekuwa wakidemand, land, mambo na matax, zote ziko tu on high, na anaambiwa ya kwamba usijaribu kusema mzungu arudishe shamba tukiwapatia freedom. So James Gichuru anasema thenda kwa president wa nini kama niyo mistaki. Si ati aliacha juu Kenyatta alikuwa ndani, aliacha juu ya zile conditions alikuwa amepatiwa ya kwamba sorry, tunakupatia uongozi, tunawapatia nchi, lakini vitu zetu zibaki vile vile zilikuwa. So James Gichuru alikataa, na likes of Jaramogi Odinga, hakuna vile Jaramogi Odinga angeweza kuorezo, na hata yeye mwenyewe hakuwa anajua kudraft katiba, hakuwa amesomea hizo vitu. So hata yeye mwenyewe alisikia aibu akasema ni aje, tuiteni Onyato juu Kenyatta ndiye alikuwa msomi, si ati alimwachia. Nani ana greed? Angekuwa alimwachia tu, si hata tungeona Raila amekufa akitaka orezo. Tuachege kuwa fooled. Ni Kenyatta alikuwa msomi by that time, na usomi wake alikuwa already ako prepared na mlami. Juu mkoloni alijua ya kwamba sawa, tuna wakoloni hawa watu, lakini itafika mahali hawa watu watataka kujikomboa, hawa watu watataka wajiongoze wenyewe kwa wenyewe. So mapema sana wakachukua the likes of Jomo Kenyatta, the likes of Jaramogi Odinga, the likes of Tom Mboya, wakawapeleka majuu. Hao wenye tunasifingi kama maheroes wetu hawa walichukuliwa na hizo country. Kama Jaramogi Odinga is a product of Russia. Na to prove you, the only thing Russia wametengeneza Kenya ni Russia Hospital Kisumu, ambayo sasa inaitwa Jaramogi Odinga Hospital. Hakuna kitu kingine Mrussia ametengeneza. To prove you still, mtoto wake Jaramogi Odinga amesomeshwa na Warussia. Tom Mboya alikuwa ni product ya America. Hata katiba yetu iko design na America. Tom Mboya ndiye anachukua baba ya Obama kutoka Kenya wakipeleka wapi US. Yani wanaanza kutengeneza historia hiyo time. Wakina Barack Obama, these are people created kufit time ya season fulani. So Tom Mboya hao ndo anakam kudraft katiba yetu. Saa zile unapatanga for example kuna time Wajaluo walikuwa wanasema tuna change hii katiba, hii katiba ni ya Wakikuyu, tu change hii katiba. And then Wasapere walikuwa wanakuja wanasema, we wacheni mchezo, sisi tulidraft hii katiba.
Hii katiba ilidraftiwa na nani? Na Tom Mboya. Na Tom Mboya akidraft ile katiba alikuwa ameweka interest zake mbele, na wakati Onyato alipojua hivyo alicheza na yeye mapema. Sasa hao ni baadhi ya wale Kenyans leader huwa tunasifu sana, na ni watu ambao walitupoteza, walitutoa kwenye Pan-Africanism, sababu sisi ni watu tulikuwa tumelelewa ndani ya Pan-Africanism. Kama si Pan-African hatungekuwa republic. Wakina Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah. Sasa tunacheki watu kama Traore. Traore anakuja na anasimama mahali pa Sankara, unaona, wakina Samora Machel, yani all African leaders ambao walisimama na Pan-Africanism, all African leaders ambao walisimama na AU, wote walimadwa, wote wamekuwa nini? Wote wanamadwa. Na sababu hiyo ni kwamba wale Europa, Amerika hawajawahi taka tuwe na umoja wa Afrika, sababu tutajikomboa virahisi. Tuko na raw materials, tuko na kila kitu. Angalia for example, ligi ya Europe inatengenezwa na 90% ya blacks. 90%. France yenyewe ikikuja World Cup wanakuja wakiwa wamebeba Waluhya tupu tupu kabisa, wakina Umtiti, Bog, sikia tu Umtiti, yani ni Waluhya tu. So na tukikuja hata kwa mziki, reggae yenyewe ni ya black man, hip hop ni ya black man, king of pop ni black man. So mziki ya wazungu itabaki mziki kidogo sana. Hizi ma R&B zote zinadominatiwa na wa blacks. Wa blacks wakijitoa tu warudi Afrika, tujitoe kwa sports, hakuna Olympics hadi saa hii unapata Waafrika wana compete each other. Unapata country ni America, country ni France, country ni Spain, lakini hao watu wenye wako kwa track they are blacks. Hakuna Mspain, hakuna Mfaransa, hakuna Mwamerika pale, wote ni wanini? Ni watu wamepochiwa, wanaenda wana change, wakienda kule bahari. Ni wengi tumeona wakipochiwa, kina Kiprop, kina nani, Bernard Lagat, akaitwa Bernard Lagat pia alipochiwanga akaenda kule majuu. So inafika mahali tunajifight wenyewe kwa wenyewe na tuna entertain wazungu. Hiyo si liberation yenye Haile Selassie alitaka. Haile Selassie alitaka tuwe free. What is the meaning of being liberty? Freedom to move, freedom to create, freedom to explore. Sisi kwenda huko majuu tunaipata hard visa, hao kukuja huku ni free visa. Why? Then African leaders walitoka from that angle ya African liberation, wote wametupeleka tena bado slavery. Sasa ukiangalia kama China, China ina own Afrika mzima. Kenya ni ya China, Ghana ni ya China. Yaani hata sahii kwa hii studio nikianza kucheck kila mtu 90% gadget zake ni za China. Sema ati ni fake, yani najaribu kuonyesha venye China imetukula. Barabara zimeundwa na China. So sahii China ikiamua kutu demolish mara moja tunarudi zero. We are going back kwa ile ukoloni tulikuwa, ukoloni ya kina Kwame Nkrumah walikataa. Na hiyo African Union ikifika ni 202, wasee walianza kusema imefail. Organization of African Union OAU ina fail. So wale leaders tena wakakutana pale Addis Ababa. Hiyo ndio inakuanga parliament ya Africa, inakuanga Addis Ababa. Parliament ya Africa AU inakuanga Addis Ababa. Yani in case hii Africa iorganize to be one state, mahali ambao wabunge wa Afrika wanafaa kuwa wanapatana ni kule Addis Ababa kwa mzee mzima Haile Selassie the First. Unapata? So African leaders walikutana 202 wakasema ya kwamba AAA ni OAU imejaa madikteta sana. Tukiangalia kina hiyo time wakina Museveni, tukiangalia mtu kama Robert Mugabe, tukiangalia nani mwingine, yani walikuwa ni wasee kibao. Hata Moi pia, Moi alikuwa shato, Moi alikuwa bado hajatoka. Moi pia alikuwa kwa hiyo nini, kwa hiyo group yenye asi wana dictate sana. Na the moment hao madikteta walitoka, ndio tuliharibu kabisa. Like of Moi, Moi alikuwa ni mtu ako strict, anakuambia kama wewe ni wholesaler usiuze retail, na kama wewe ni manufacturer usiuze wholesale. Unaona? Lakini saa hii government zenye ziko bado, wewe fanya biashara, wewe ni wholesale, uza retail.
Sasa mtu anauza kibiriti shilingi 5 na huyu mwingine anauza kibiriti shilingi 3 sababu ni wholesale. Ndaenda wapi? Si ndaenda tu nibuy ya shilingi 3. Hivyo ndio vile African leaders wanaua uchumi yetu. Nakumbuka Organization of African Union ilikuwa kwanza ni ikuje isaidie political. Juu Haile Selassie alikuwa ashaona ya kwamba tuko wachanga bado, hatujui stori za siasa nini governance. Sasa tukam pamoja tujistrengthen political. Second, poverty. Juu already tumetoka kwa mkono ya mkoloni na anatuacha tukiwa hatuna form. So ilikuwa ni sisi tukam tuji rebrand. Alafu kitu ingine, interference ya nini foreign countries na matters zetu. Unacheki kama England inakuanga na sei kubwa Kenya. Rome iko na sei kubwa Kenya. US iko na sei kubwa Kenya. Na hizi vitu ndio Haile Selassie alikuwa anasema to abolish, tuzitoe. Unaona? So kutoka 1963, are we really dancing in the liberation that our freedom fighter fought for? Ama tumerudi tu back kwa slave masters feet, colonial masters feet? Massive and crew. Ni high time pia tujiulize, are we free? What is the meaning of liberty? Na iko exit Kenya kweli? Africa. Na tunafaa turudi kwa ile mfumo ya madikteta juu what Africa need is somebody who can say no to the Western world. And the only person who can say no to the Western world is a dictator. You can't be somebody, you can't be a pastor alafu ukatae mambo ya US. Tunataka mtu kama Traore akisema no ni no. Simaanishi dikteta aanze kutesa wase. Dikteta ya kuweka wasee rada. Kama ni right ni right, watu wote waende left ni left. Massive and crew, leo ni African Liberation Day, tarehe 25 May. Each and every year Africa huwa ina celebrate you. Just to remember vile walitoka kwa mkono ya colonial master na vile pia walisaidia countries zingine kwa 10 independence. Zile country ambazo sana sana zilipata nini push ya Organization of African Union ni vitu kama Zambia, Namibia, Angola, Zimbabwe, nani mwingine, hata South Africa. South Africa kwanza nimekuambia ni ya jana 1994, lakini ukisikia vile wanapayuka ni kama hawajai kuwa colonized. Fortune, big up yourself for being there as my cameraman and not forgetting Amaica Media. Mse kama Chris the director, Nelly Songa manager wetu pale, fundi wa mitambo, alafu siku hizi mpaka tuko na QA, huyo ni quality assurance officer, anajiita kama Mr. Titus mwenyewe, na familia yote ya Amaica, kutoka kwa wafanyakazi wetu wa kufagia chini, kutoka kwa wale wa kupanguza maviti mpaka wale mawatchman, madereva wetu wa manduthi na wetu wote wa cameraman, watangazaji na pia mashabiki wa Amaica Media. Rusman nakutakia wiki njema na pia time mwafaka. Boom.